Rais William Ruto anakamilisha miaka 2 tangu kuapishwa kama rais akiwa safarini nchini Ujerumani kwa ziara rasmi ya siku 2. Ruto ametia saini mkataba wa makubaliano wa kutoa nafasi za ajira kwa Wakenya nchini humo. Safari hii ya Berlin ikifikisha safari za Ruto ughaibuni hadi 66 tangu achukue hatamu za uongozi. Licha ya kuahidi kupunguza safari zake ili kuzuia matumizi yasiyo ya lazima ya serikali, Rais ameongeza safari hizo. Emmanuel To ana maelezo zaidi kuhusu safari za Ruto.
Wakati hayuko angani, yuko kwenye mipangilio ya kuwa angani. Huu ndio umekuwa msururu wa shughuli za Rais William Ruto katika miaka 2 ambayo amekuwa uongozini tangu mwezi Septemba mwaka 2022. Katika muda huo, Rais Ruto amefunga safari mara 66 akisafiri kila mwezi isipokuwa Julai mwaka huu tu tangu aanze majukumu ya Ikulu. Rais Ruto kwa sasa yuko nchini Ujerumani kwa ziara ya siku 2 ambayo anasema itasaidia kuongeza nafasi za ajira kwa Wakenya nchini humo. Ingawa safari hizi zimeibua tumbo joto miongoni mwa Wakenya, ni safari ya mwezi Mei mwaka huu ya Marekani ndiyo ilitifua kivumbi. Rais Ruto akitua katika uwanja wa ndege wa Hartsfield Jackson Atlanta, jimbo la Georgia, Marekani, akiwa ndani ya ndege hii ya kifahari aina ya Boeing Business Jet kutoka kampuni ya Royal Jet ya Abu Dhabi katika milki za Kiarabu. Upekuzi ulionyesha kwamba gharama ya kukodi ndege hiyo ni shilingi milioni 200, ikiwa miongoni mwa ndege ghali zaidi ulimwenguni kukodi. Wakati wa maswali hayo, rais alijitetea kwa kusema ingemgharimu mlipa ushuru fedha nyingi zaidi kutumia ndege za shirika la Kenya Airways kwa safari yake.
There is no way I can spend 200 million. There is no way. In fact, let me disclose here that it costed the Republic of Kenya less than 10 million.
Hata hivyo, nyuzi joto zilipopanda zaidi, rais aliibuka na hoja nyingine kwamba ni marafiki zake kutoka katika milki za Kiarabu ndio walifadhili safari yake.
So when some friends of mine heard that I was going to travel Kenya Airways, and we have built a big reputation as a country. We have built friends. Some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 20 million. They said, bring 10 million, we will give you the plane.
Wakenya wakighadhabishwa na utumizi mbaya wa ushuru wao, huku rais ambaye amewataka kujifunga kibwebwe kuzuia ubadhirifu wa mali ya umma akiendelea na safari zake. Juhudi za kupata taarifa kutoka kwa marafiki hao hazijafua dafu. Hata hivyo, maandamano ya Gen Z yalizima safari hizo. Kwa mara ya kwanza kabisa tangu kuwa rais, Ruto akilazimika kusalia nchini kwa takriban miezi 2. Na wingu la maandamano lilipoondoka, rais alikuwa katika uwanja wa ndege tena akielekea Kigali, Rwanda kuhudhuria hafla ya uapisho wa Rais Paul Kagame. Safari zingine zimefuatia kwa mpigo, akielekea Uchina kuhudhuria kongamano la marais wa bara Afrika na Uchina. Na kila anapokumbana na maswali kuhusu safari zake, rais amekuwa na majibu tayari.
Nasikia kuna watu wengine wananipigia makelele, mbona umeenda safari hii, mbona umeenda safari hii. Hiyo ndio kazi yangu ya rais. Mimi ndio chief agent ya Kenya, mimi ndio ambassador ya Kenya ya kupanga vile Kenya itasonga mbele.
Katika safari za angani, Rais Ruto ni mbabe akilinganishwa na watangulizi wake. Rais Mwai Kibaki alisafiri ughaibuni mara 33 tu katika muda wake wote wa kuhudumu kama rais. Safari 66 za Rais Ruto zikiwa maradufu ya safari za Kibaki. Rais Uhuru Kenyatta alisafiri mara 151 kwa miaka 10, Rais Ruto sasa akikaribia nusu ya safari hizo kwa muda wa miaka 2 tu. Akiendelea na kasi ya sasa ya safari, Rais Ruto atafikisha safari 180 mwaka 2027. Huku akisalia na miaka 3 kabla ya kukamilisha awamu yake ya kwanza kama rais wa taifa la Kenya, Rais William Ruto anatarajiwa kusafiri hata zaidi, huku akishikilia kwamba safari hizi zina faida zaidi kuliko gharama ya kuzifadhili.
Emmanuel Toro, runinga ya Citizen, Nairobi.